For the public consumption. Gen Man is here.
Siku ya jana ilikuwa ni habari shtukizi kuhusiana na msanii Rihanna baada ya kutua nchini India na kuripotiwa kuwa yupo huko kwa ajili ya shughuli za kimuziki baada ya kudaiwa kuwa atatumbuiza kwenye sherehe kuelekea harusi ya mtoto wa bilionea huko India aitwaye Anant Ambani pamoja na Radhika Merchant, na bilionea huyo ambaye alifanikisha suala hili anaitwa Mukesh Ambani. Pia siku ya jana ilielezwa kuwa sherehe hizo zitafanyika kwenye mfululizo wa siku tatu, yani March mosi, March 2 na March 3. Yani usiku wa jana Rihanna aliukata utepe kwa kutumbuiza na mastaa mbalimbali, lakini tamasha lake kwa kivutio kikubwa sana, na hii ni kutokana kuwa ni star kutokea nchini Marekani ambaye alipewa gig hiyo kubwa, huku ikielezwa kuwa amelipwa kiasi kikubwa sana cha fedha dola milioni 9. Na video hizi ambazo unaziona hapa ni matukio mbalimbali kwa kile ambacho alikifanya kwenye set yake kipindi ambacho anatumbuiza, na kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana ni kuvalia mavazi ambayo tunaweza tukasema ni Kihindi, yani kwenda na culture ya sehemu ambayo yupo, kutumbuiza akiwa peku kama ambavyo tumekwisha kuzoea. Ukitazama nach ama nyimbo mbalimbali za Wahindi upande wa wadada kuwa peku ni kitu cha kawaida kabisa. So Rihanna pia aliamua kukaa kwenye hii energy na kuwavutia watu wengi sana, lakini tufahamu hili ni tamasha ambalo ilikuwa ni la kistaarabu sana, sio kwamba ilikuwa ni concert kila mmoja amehudhuria. Pana, hawa ni waalikwa maalum ambao walipata nafasi ya kushuhudia makubwa haya, hasa upande wa utumbuizaji kama huu. Rihanna baada ya kufanya performance kikubwa kwa kutumbuiza hits kadhaa kwenye muda mchache, lakini pia wengi kuvutiwa na ule uwezo wake, yani licha kwamba sio mara kwa mara amekuwa akifanya hivi, yani kuwekeza kwenye muziki kama ilivyokuwa zamani, hasa kwa kufanya shows, ukiachana na matukio ambayo alifanya kwa mwaka 2023 kutumbuiza mara mbili tu, lakini kutokuonekana on stage kwa muda mrefu sana. Aliwavuta Anant Ambani, huyu ndio mtoto wa bilionea Mukesh, pamoja na mkewe mtarajiwa ni Radhika Merchant na familia pia kupata picha pamoja kama unavyo kwenye video hii kama sehemu tu ya kumbukumbu. And baada ya kushuka on stage akapata nafasi ya kuzungumza mawili matatu, hasa akieleza furaha yake kwa mara ya kwanza kutumbuiza India kwenye career yake ya kimuziki, lakini kuelezea uzuri wake na kusema kwamba umekuwa ni wakati mzuri sana kwa yeye kuwa hapo ni India na kuwa atahitaji ama angependa kurejea tena kwa mara nyingine kutokana na kuwa amevutiwa na mengi na ni taifa ambalo amelipenda. So tazama matukio haya mbalimbali na hiki ambacho ameweza kukisema, na kingine kikubwa ni kuwa wakati ambao amemaliza performance, so akawa anarejea ni kwenye hoteli ndani ya gari akiwa na mtu wake wa karibu, akawa wameenda live, na hiki ni kipande cha video ambacho kimepatikana upande wa TikTok. So kuna mmoja wa watu akamuuliza Rihanna, je, ni lini utaipata album? And Rihanna akajibu kwa kusema kwamba nani ambaye ameweza kuuliza swali hilo, lakini kuendelea kwa kusema kwamba angependa kuona watu hamharass hasa juu ya masuala ya album. So hii inaonyesha maybe katika miaka hivi karibuni tusipate album yoyote ya msanii huyo. Shusha comment yako hii hapa ni SnS Management.
Here's the album, guys. Just relax.
Who said album?
Just be cool.
The blood of Jesus.
Just be cool. Guys.
Somebody always
One thing at a time.
Somebody always got to sit there and do the dog bar album. Like,
One thing at a time. Here's the album.
Rihanna, how was the concert, Rihanna?
Best. I can't wait to come back to India, baby.
Did you like it here?
Love it.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.